Miaka 7 wale watakuwa wamenunuliwa na kuna upanga, umenunua wokovu na upanga. Unapewa akaunti yako yenye iko na pesa kule kwa bank, alafu unaendelea na maisha. Yesu akirudi sasa baada ya miaka 7 sasa yule shetani na joka aliyefukuzwa kutoka mbinguni na wale wote waliomwabudu na wale wote waliofanya kazi yake wanashikwa na kuwekwa katika shimo. Wanasema bahari, bahari iwakayo moto. Na maandiko yanasema wataungua kwa miaka 100, 100 years. Sauti zikisikika tu kwa bahari. Hey, mkono wangu, hey, masikio yangu, hey, mgongo, hey. 100 years. Hautakufa. Wachana na moto wa duniani. Huu moto wa duniani unatupwa ndani, unachomeka, mambo yanaisha. Huo haukukuli haraka. Wewe umejaa moto wote, lakini unatoa sauti for 100 years. Ni maandiko, si mimi, ni kitabu cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana. It's not me, it's the book. Maandiko ikasema watendao dhambi ni wa shetani, kwa maana yeye amezitenda kutoka mwanzo. Wakati mwingine hata mimi mhubiri na hubiri nafika mahali pia hata mimi nataka nione mbingu. Sio tu nikuhubirie, sio tu ning'ang'ane na nani alitoroka kanisani, nani hakutoroka. Hiyo nafasi sina. Nilikuwa na mwingine hapa akaniambia nimerudi kanisani kwangu. Juzi anakuja kunisumbua nyumbani. Namwambia ulisema umerudi kanisani kwako, unakuja kunisumbua nini? Hapa niko nyumbani, sasa mimi ni baba tena mimi ni mama. Ninapika leo ni duty yangu ya kupika. We nenda rudi kwa pasta wako akushughulikie. Niko hapa ninapika. Saa hii wokovu umebaki si wa kupembeleza mtu. Wokovu umefika sasa ni wa mtu achukue msalaba na mfuate Kristo.
Amen. Amen. Yes.
Wokovu wa kupembelezwa sasa saa hii uachana nao. Wacha nikwambie kitu. Wokovu wa kusema ya kwamba pesa zangu zitaniokoa kwa hiyo kanisa, zitaniokoa na yule pasta. Mimi sitakuwa yule pasta. Kama ni pesa yako kula, kama ni pesa yako kaa nayo, lakini wewe hakikisha rapture inapokuja tubaki nyuma.
Amen. Amen.
Kwa maana let me tell you, rapture ikikuja hakuna injili tena.
Amen.
Hakuna gospel tena. Rapture ikikuja injili imeisha.
Kunyakuliwa kunapokuja injili inaisha. Amen.
No gospel, no preaching.
Amen. Hakutakuwa na injili, hakutakuwa na mahubiri.
Even those prophets, they call what? The false prophet.
Hata wale manabii wa kiuongo hawataweza kuhubiri tena, kwa sababu baba yao amekuwa ni shetani, atakuja na nambari.
They will not preach again. Because their father, who is Satan, will come with a number. Everyone will have the number.
Kila mtu atakuwa na nambari.
Now you will see your prophet
Sasa utaweza kuona nabii wako
with 66 walking in the street.
akiwa amebandikwa chapa ya 66, akiweza hata kutembea hapo mbele.
What will you do?
Utafanya nini?
What will you do?
Utafanya nini?
Will you accept to die with a sword
Je, utakubali kuuliwa kwa upanga
or to go in the rapture?
ama ukaweza kutwaliwa kupitia unyakuzi?
Usajitike. Wewe unaenda na rapture ama unangojea kununua wokovu? Kununua wokovu. Unamsikia? Unajua rapture ikija ndio Yesu alipotufilia tunaenda mbinguni pasipo kulipa.
Amen. Amen.
Lakini rapture ikimalizika sasa tunanunua. Kama unataka kununua utakuwa unanunua na kisu.
Amen.
Kichwa ianguke ndio upate kuokoka tena.
Amen.
Ati mimi siwezi kubali hiyo namba 6. Ukubali haya weka kichwa kwa kisiki. Saa hizi umekataa utaki. Saa hizi una shughuli nyingi. Saa hizi una shughuli nyingi na kuuliza. Saa hizi hata revival hauji. Saa hizi ushirika haufiki.
Yes.
Kijana, kwa mafundisho ya vijana saa hizi haufiki. Hata saa hii unasema pastor angemaliza mimi niondoke sitakuwa kwa mafundisho.
Pitia kuondoka, ondoka.
Yes. Amen.
Siku inakaribia tu, tutakuwa sote na kila mtu atakuwa hapa. Tutamjua, tutamjua kwa alama za misumari. Tutamjua, tutamjua kwa alama za misumari. Akija sisi tutamjua, walio wake tutamjua. Atakapokuwa ameinua mikono angani, tutaona alama ya misumari, tunajua hakika amekuja. Lakini wale ambao hawamjui, hata wako kanisani leo, watasema na huyo ni nani? Ashindwe, pepo mchafu. Lakini sisi tutakuwa tunaimba Yesu na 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 na.
Nitamjua Mwokozi
Forget about fame.
Sahau kuhusu mali.
Forget about riches. Forget about more money.
Sahau kuhusu tajiri, sahau kuhusu kuwa na fedha nyingi.
The preacher who was here in the morning,
Yule mhubiri alikuwa hapa asubuhi, alituambia kwamba
he told us that seek first the kingdom of God, and all those things God will give you.
tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na vitu vyote Mungu ataweza kuwapatia.
Make sure you inherit
Hakikisha unaweza kumiliki
the kingdom of God.
ufalme wa mbinguni.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Inasemaje, Dickson?
Matendo ya Mitume mlango 17 mstari mdogo wa 30 nitaweza kusoma kwa uwezo wa Bwana.
30 peke yake.
Neno la Mungu linasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Haya. Hizo enzi ni sasa ama si sasa? Ni sasa ama si sasa? Ati enzi za ujinga Mungu alifanya nini? Alijifanya kama, lakini saa hii anaambia watu, hiyo Bible yako inasema nini? Ati watu wafanye nini? Watu watubu. Lakini sasa naambia watu watubu. Forget about 10%, forget about everything, forget about money.
Sahau kuhusu fungu la kumi, sahau kila kitu, sahau kuhusu pesa.
But now it's about
Lakini sasa ni wakati sasa wa kuweza kutubu.
repentance. Repentance.
Kutubu.
Turn away from sin.
Ukaweza kugeuka kutoka kwa dhambi.
Turn away from sin.
Ukaweza kuacha kutenda dhambi.
Enzi za zamani Mungu alijifanya kama haoni watu wakitenda dhambi. Wakati ule watu walitenda dhambi tu, Mungu amenyamaza. Hata wana wa Israeli wakati walikuwa wanaenda Misri, waliingia pale wakati Balaam aliwataka kuwalaani wakashindwa, wakaalikwa na mwaliko. Balaam akamwambia Balak, hawa watu hatutawaua na sacrifice. Lakini kuna watu wengine pia hapa hawawezi laaniwa na uchawi wa mganga, lakini kile shetani amekeuza, amewafanya wafanye dhambi. Hata mwingine yuko kwa ndoa lakini anafanya dhambi. Niangalie vizuri ndio niongee. Uko kwa ndoa lakini unafanya nini? Dhambi. Awe mme awe mke. Siku hizi kuna msemo unasema akiendea huku na mimi naendea, jioni tunakutana. Mungu yuko wapi hapa? Sasa kati ya hao wawili nani ameokoka? Nani anaenda mbinguni? Si huo ndio msemo wa Mombasa?
Mwingine akisema akiwa nyumbani ni wa kwako, akitoka ni wetu sote. Ngoja nikusomee. Hao wanaume wanaosifiwa, ngoja niwasomee. Ati akiwa nyumbani ni wa kwako, ati akiwa njiani ni wa kwetu sote. Kwani mwanamume ni maziwa ama ni peremende? Kwenda huko. Yesu ametupa nafasi tutubu, lakini hatuoni. 6:30. Kuna mahali nimelisoma Methali 6 mstari ndio bado umenipika chenga. Unasema mwanaume anapofanya nini? Mwanaume anapofanya dhambi ama kanapofanya inaitwa nini, usherati. Maandiko yanasema anapata aibu mwenyewe. Na mama akifanya usherati je? Maandiko yanasema hafai tena kukaa na mwanaume. Methali inasema hivyo. Ukisoma hapo penye nilisoma ukishuka inasema na mwanamke akifanya usherati hafai tena kukaa kwa nyumba ya mwanaume. Usichukue mwenzako kwa ndoa ukasema na wewe utaifanya mara mingi. Unajua pia kuna misemo zingine zinatuharibu, misemo zingine zinatupatia kiburi. Kuna msemo unasema what a man do, eh? What a man do, a woman can do better. So mwanamume ikiwa unaweza toka nje, wanasema mwanamke anaweza toka vizuri mara nyingi ya wewe. So umesikia what a man do, a woman 32. Soma 32.
Mstari wa 32 nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Proverbs 6:32.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo atakalomwangamiza nafsi yake.
Aha. Umesikia? Mtu asinie. Achaneni na dhambi. Wanangu. Achaneni na dhambi. Mkiriama anasema richeni dhambi. Anasemaje? Aha, sema na sauti. Aha. Lakini mbona wakifanya wakumbuki? Halo? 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 Na wacha nikwambie kitu. Ukifanya dhambi ukiwa kwa ndoa, alafu ufike mahali useme wacha nimwache huyu mzee kwa maana ananisumbua, nipate mwingine, huyu wa nje ananipembeleza. Yule wa nje anakupembeleza kwa maana wa nyumbani ndiye amekung'arisha akakuona unapendeza.
Amen.
Jaribu kutoka kwa ndoa yako umfuate huyu wa nje. Hamumalizi miezi miwili. Hiyo ni dawa nimekupa na utakuja kuniuliza. Akiwezi pambana na huyo wako tu. Hata kama we ni mke wa tatu uliokoka ukiwa mke wa nne wa tano, baki kwa hiyo ndoa. Mtu asikwambie toka. Unatoka unaenda wapi? Unatoka unaenda wapi? Watoto utawapeleka wapi? Nimejua ukweli, sasa nitaondoka kwa hii ndoa. Nitakwenda kwa ndoa hii. Unaenda kwa ndoa gani? Gani? Maandiko yanasema na aliyeokoka hata kama ni mzee, maandiko yanasema ya kale yamekwisha, tazama sasa yamekuwa nini? Sasa nani anahukumu na mambo yaliyopita? Mimi nakueleza tena nikiwa madhabahuni, tena nikiwa mchungaji na nimeokoka na mbinguni naenda. Hata kama we ni mke wa sita, hapo kwa ndoa usipanduke. Hiyo ni ndoa yako yenye uliokokea ndani, hiyo ni ndoa yako. Bwana asifiwe sana. Unataka watoto wakuulize maswali mpaka lini? Sasa leo wewe unakunja viraka unaondoka, unaenda wapi?
Ha? Sasa ndio navunja madhabahu ama ndio nainua madhabahu? Ha? Si ndio nayetukuza ipate nafasi ya kuinuka kufanya kazi. Please, please, nawaomba haswa watenda kazi, haswa watenda kazi katika nyumba hii, nawaomba achaneni na dhambi. Vijana, achaneni na pornography. Maana vijana saa hii imekuwa ni kununua touch, hatafanya dhambi lakini atafanya dhambi ya pornography, na hiyo ndiyo inaleta mpaka roho ya nini, ya kuoana wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, kwa maana vyote viko humo. Alafu tukija hapa tuseme Yesu asifiwe sana. Amen, amen, haleluya. Haleluya, Yesu mkali. Na wewe ni lesbianism. Ushindwe kwanza na lesbianism yako na yule Yesu wako anayesifiwa. Wewe saa yote kushinda kwa simu ni pornography. Huwezi ingia WhatsApp ukaandika maandiko ama mtu ako online Facebook na WhatsApp kutoka asubuhi mpaka jioni. Utamuona kwa Facebook ya church anasema kitu, anafanya nini humo? Lakini ukimfuata ukimuuliza mbona ucomment, unajua sina pando. Na hizi pando zingine zinapatikana huko kuoje uchafu na ujinga na mapepo. Mpaka sasa hata kuja kanisani unajifuruta tu, kwa maana usiku unaota kile. Unajua wengi usiku wanaotanga vile vitu wameona. Mwingine amekasana tu, niko na ndoto, niko na ndoto, lakini yale aliangalia kwa simu ndiye anataka kutuambia. Ya tusaidie nini? Na kuuliza ya tusaidie nini? Halo? Kisasi ambacho Mungu anataka si kisasi cha pornography. Shetani ameleta mambo ya internet ili aweze kuangamiza vizazi, vizazi vichanga. Kitambo mtu alikuwa anaweza fika miaka 30 hata ajui hiyo maneno ya pornography, maana utajionea wapi? Simu hakuna, hata vitabu vyenyewe ni shida. Na standard 8 wakati ule mtu alikuwa anafundishwa science ile ya kuhusu the body of a man and